Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, kama tunavyofahamu ya kwamba tupo katika kujifunza Qur'ani, lakini pia katika kujifunza Qur'ani kuna mengi yanapatikana katika fadhila za Mwenyezi Mungu, katika malipo makubwa ambayo thamani yake hakuna ajuaye isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujifundisha maneno yake. Lakini pia leo tutaendelea na utaratibu ule ule kwamba tumesema tumeanza hukumu kujifundisha kama tulivyoanza kujifundisha herufi za Qur'ani ama hurufi alhijaia, tumezifahamu na mpaka tumefikia hatua tumeweza kusoma Qur'ani. Lakini kitu kinachofuata sasa hivi ni kujifunza ahkami al-Qur'ani, na hiki ni kitu kikubwa na chenye thamani, na vile vile kitatupa wepesi wa kuijua Qur'ani kwa uzuri na kwa ufasaha. Na inshallah leo tutakwenda tena katika kipindi cha pili ambacho tumeanza kujifunza ahkami, tutakwenda kuangalia hukumu ya kwanza. Kama unakumbuka ya kwamba tulisema nuni sakna na tanwini ina hali nne katika usomaji, ina hukumu nne katika usomaji. Sasa leo tutaichukua ile hukumu ya kwanza ambayo ni al-idhharu al-halqi, na tutaiangalia namna gani ya kuweza kuichambua. Kwa ndugu zangu watukufu, tuende pamoja katika kipindi chetu hiki cha Jifunze Qur'ani. Hukumu yetu ya kwanza leo tutaanza al-hukmu al-awwal. Al-hukmu al-awwal al-idhharu al-haqiqi. Al-idhharu al-halqi manake al-idhharu al-halqi hii ndio hukumu yetu ya kwanza ambayo tutaichambua leo. Al-idhharu taarifuhu manake maelezo yake al-idhharu lughatan, kwa lugha ya Kiarabu al-idhharu bimaana al-bayan. Al-bayanu kuweka wazi au kubainisha, au al-idah. Al-idah kuweka wazi. Al-idhharu bimaana al-bayanu kubainisha, au al-idahu kuweka wazi. Kuweka wazi kitu. Kubainisha ni kitu kukiweka bayana kikawa kinaonekana. Lakini kwa istilah wanawazuoni wa ilmu tajwidi wao istilaha wal istilaha wanasema al-istilah, wanasema ikhraju kulli harfin, ikhraju kulli harfin Ni kutoa kila harfu min makhrajihi, katika matoleo yake, min ghairi ghunna, pasipokuwa na ghunna. Hiyo ndio taarifu ya idhhar. Idhhar kwa lugha ya Kiarabu albayanu ni kuweka, kubainisha, au al-idah kuweka wazi, kuweka wazi. Wanawazuoni wa fani ya tajwidi al-istilaha wanasema kwamba idhhari ni ikhraju kulli harfin, ni kutoa kila harfu min makhrajihi, katika matoleo yake. Kwa maana hii alhukmu alidhharu alhalqiyu, bimaana herufi zake zote tutakuja kuziona zinatoka wapi, kwa sababu imeitwa ni hukumu ambazo herufi zake zinatoka katika koo, na ndio maana ikaitwa alidhharu alhalqiyu. Lakini tutaangalia herufi zake idhhari ni ngapi. Baada ya kushaona kwamba idhhari kwa lugha ya Kiarabu ni albayan, shike hiyo ndugu yangu, idhhari ni kubainisha, au alidahu au kuweka wazi, au alidah au kuweka wazi, maana yake inatakikana iwe wazi. Lakini istilaha wao wakasema ikhraju kulli harfin min makhraji, ni kutoa kila harfu katika matoleo yake, min ghairi ghunna, pasipokuwa na ghunna. Kwa hiyo ndugu yangu, kipindi hiki ambacho tunaendelea hivi sasa ni kipindi ambacho wewe unajifunza, wewe unataka kujua Qur'ani kwa ahkami, na tumeona tusiende mbele kisha tukarudi nyuma. Tumeona kwamba tuende pamoja, tunasoma Qur'ani huku tunasoma hukumu zake, kisha tutakuja kuulizana katika namna ya usomaji Qur'ani, hapa hukumu gani, hapa kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo kwa sababu tayari tushapeana hii taarifu na tushaanza kujifunza hizi ahkami, utakuwa moja kwa moja utajua hapa hukumu yake nini, nisomeje, na hapa hukumu yake ipi, nisome vipi. Kwa hiyo ndugu yangu, ilmu ya tajwidi min ahami, ni katika elimu tukufu kabisa, ni katika elimu muhimu sana, kwa sababu ya elimu hiyo imekuwa muhimu kwa sababu imefungamana litaalukihi, imefungamana kwa kufungamana kwake na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu lazima uyasome kwa ufasaha, uyasome kwa utaratibu ilivyoteremshwa. Kwa inshallah, kwa hayo machache ndugu yangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.